Mheshimiwa Rais, kama ulivyotangaza jana, ni sensa yetu ya sita na tunaenda kuifanya kidijitali. Nimeambatana na wenzangu ambao ni makarani wa sensa ambaye yuko Fausta Ntigiti, yuko Seif Kuchengo, yuko na binti yangu Fatima Isaac. Wote tumeambatana na kamisa wetu wa sensa ya watu na makazi ambao sasa tuko tayari kuja kuhesabu kaya yako Mheshimiwa Rais.
Ndiyo. Ndiyo.
Na katika kuhesabu kaya yako Mheshimiwa Rais, itakuwa sasa ni hamasa kubwa kwa wananchi kwamba na Mheshimiwa Rais wetu ameshiriki katika zoezi hili la sensa, na lengo moja kubwa tu kwamba ni kuhamasisha wananchi wetu nao waone kwamba kumbe zoezi hili mpaka na Mheshimiwa Rais ameshiriki, kumbe ni zoezi la kawaida kabisa.
Mm. Mm.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, ninaomba kuwasilisha kwako, na sisi tuko tayari sasa kufanya kazi ya mahojiano, kuhoji kaya yako ambayo dodoso letu lina maswali 100 ambayo tunategemea ndani ya dakika 25 mpaka nusu saa tutakuwa tumekamilisha kuhoji kaya yako Mheshimiwa Rais.
Asante. Mm. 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 Nashukuru.
Naomba kuwasilisha Mheshimiwa Rais.
Nashukuru, karibuni sana. Niko tayari kuhojiwa. Karibu. Karibu.
Mheshimiwa Rais, mimi jina langu ni Fausta Ntigiti,
Mm. Ndiyo.
Takwimu, lakini kwa sasa ni nafanya kazi hii ya karani wa sensa.
Mm.
Kama.
Ishaanza.
Kumbuka Rais Samia Suluhu Hassan amesema hata kwenye ile ripoti tuliyosoma asubuhi, makarani wa sensa wanatakiwa kutunza siri.
Naam. Ni siri na haitaki mtu mwingine kujua kile ambacho mimi naulizwa.
Aha.
Kwa hiyo hata ile pale anaulizwa rais ni siri, kwa sababu kumbuka ni mkuu wa kaya kwenye eneo lake.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna taarifa ambazo wanazitaka haziwezi kwenda hewani kwa sababu tushasema nini? Ni siri, mwenyekiti.
Siri. Mm.
Mimi na wewe tunapoulizana, karani sasa anapokuuliza Janet, Janet, hebu tueleze umri wako, tueleze unakaa wapi na mambo mengine yale ambayo yanahusiana na kijamii.
Mm. Mm.
Ni siri. Sasa mimi nikiyajua tena Janet hapo itakuwa hapana, si sahihi.
Sasa kwanza tuanze na Dr. Albina Chua alivyokuwa anaongea mbele ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Ndivyo ambavyo makarani watakapokuja na jinsi ya kuongea ile lugha ya kuongea, tupo hapa kwa jukumu gani.
Lugha ile.
Na baada ya hapo rais, kama unakumbuka alichosema, nipo tayari kuhesabiwa.
Na kishikwambi sio kishaanza kazi pale.
Ehe, na sasa nilikuwa nakuja sasa kwenye kishikwambi sasa.
Kimeshaanza kazi.
Sasa rais alivyosema nipo tayari kuhesabiwa, ina maana hata sisi wananchi baada ya kupata yale maelekezo, sasa kauli
Inabidi tuseme
Uridhie.
inayokuja sasa, nipo tayari kuhesabiwa. Baada ya hapo sasa yule karani, kile ambacho unachokiona hivi sasa kwenye television mtazamaji, ndicho ambacho karani atachokifanya, kishikwambi chake ambacho atakupo nacho atakuwa nacho.
Anaingiza taarifa zile.
Swali, anaingiza taarifa. Swali moja mpaka jingine anaingiza. Kwa hiyo akija na kishikwambi usije ukafikiri amekuja na kitu gani ambacho labda nisikilizi. Kwa hiyo kile ambacho kinaendelea hivi sasa Rais Samia Suluhu Hassan na karani huyo wa sensa ndicho ambacho wewe pia leo hii utapitishwa na utakishuhudia.
Takishuhudia.
kiongozi wetu Rais Samia Suluhu Hassan tumemwona amesikiliza kwa makini akielezwa mpaka muda ambao watatumia kuweza kumuhoji ili waweze kujaza dodoso dakika 25 mpaka 30.
Kumhoji. 30.